Naitwa Crescencia Mbunda, natokea Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania. Kwa leo namwakilisha mkurugenzi mtendaji Bi Mwajuma Hamza. Tunafurahi kuungana na Agritech East Africa katika kuandaa haya maonesho ya kilimo, ya teknolojia ya kilimo pamoja na vifungashio. Sisi kama Chama cha Wanawake Wafanyabiashara ni chama kikuu cha kuwezesha wanawake nchini Tanzania, na moja ya huduma zetu kubwa ni kuwasaidia wanawake kupata masoko ya uhakika. Kwa hiyo katika kushiriki haya maonesho, tuna imani wataenda kujifunza teknolojia mpya na pia wataenda kujifunza namna ya kufungasha, kwa sababu wanatengeneza bidhaa nzuri sana lakini vifungashio ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kupitia haya maonesho, makampuni yana washiriki wanatoka nchi mbalimbali, watakuja na teknolojia ambazo sisi kama wanawake, sisi kama wafanyabiashara, wajasiriamali pia tutajifunza kutoka kwao ni namna gani sisi tuboreshe vifungashio ili bidhaa zetu ziweze kuteka soko la Afrika Mashariki. Kwa ushiriki wa haya maonesho, tunawakaribisha sana wanawake wote kutoka mikoa mbalimbali na wafanyabiashara waweze kushiriki, kwa sababu yatawasaidia kuongeza tija katika kufanya biashara zao, hasa katika kilimo na teknolojia ya chakula. Tunavyosema teknolojia ya chakula ni wale wote wanaongeza thamani bidhaa za chakula, tunasema usindikaji wa vyakula. Kwa hiyo karibuni sana tarehe 21 hadi tarehe 23 pale Diamond Jubilee, ni bure kabisa, watu waje wajifunze, waone na waweze kutransfer ile teknolojia kutoka mataifa mengine na kuileta hapa nchini.
Kwa majina naitwa Mohamed J. Tajiri, ni afisa biashara mwandamizi kutoka katika idara ya kukuza biashara kitengo cha masoko ya ndani. Niko hapa namwakilisha mkurugenzi mkuu kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Bi Latifa Hamis. Lengo kubwa la kuwepo sisi hapa ni kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na wadau ambao wanakuja kufanya maonesho ya ndani kutoka nje ya nchi, lakini kama taasisi pia inaturuhusu kufanya maonesho haya yaendelee kwa kuhamasisha kwa kuwataka Watanzania waende wahudhurie, kwa sababu maonesho haya yanaenda kutengeneza sura mpya kwa wazalishaji wadogo wadogo ambao wataweza kufungasha bidhaa zao na kupata teknolojia ya kufungasha bidhaa zao ili ziwe salama na kukidhi uhitaji wa masoko ya ndani na nje ya nchi. Lakini vile vile kama TanTrade tutakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusiana na shughuli zinazofanywa na TanTrade, lakini ikiwa kama taasisi, jukumu lake kuu ni kusimamia, kuratibu, lakini pia kuhakikisha kunakuza biashara na kufacilitate ili wadau wetu waweze kufikia katika manufaa ya kiuchumi kwao binafsi, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Bi Latifa Mohamed Hamis kuwakaribisha katika maonesho ya saba ya viwanda yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 Disemba, ambayo itakuwa ni maonesho maalum ya viwanda kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya Tanzania, lakini vile vile na wauzaji wa bidhaa ambazo zinazalishwa na bidhaa za Tanzania, na pia kuweza kuwaunganisha katika program mbalimbali ambazo zitakuwa ni B2B, zitakaweza mwisho wa siku kuleta matarajio makuu ya kiuchumi katika kukuza biashara zao na kuweza kuuza ndani mpaka nje ya nchi.
And Agritech East Africa exhibition with its co-located exhibitions Agro Food East Africa and Food Pack Tech Tanzania is an exhibition that covers the entire agri-technology or agri sector value chain, covering agri-technology, agriculture technology, agrochemicals, irrigations, similarly food processing and packaging technology, packaging materials, and at the same time processed and packed food items, including rice, breakfast cereals of wheat and other foodstuffs that have been found in the shelves of Tanzania and the East African market. With this particular exhibition, we are targeting to cover, or rather introduce, the technologies and best practices that are now being used in the Central Asian and European markets, in the agriculture sector, similarly in the food processing and packaging sector, to Tanzania and East Africa. So we have companies from India, Italy, Turkey, UK and other countries.
From a varied sectors of profile, which includes agriculture technology, agri tools, similarly agrochemicals, predominantly irrigations, irrigation technologies, pipes and drips, similarly the agri tools, and we are also introducing agri financial companies also who want to invest and finance large and small scale agriculture practices, farmings. And at the same time, we also have companies from the processing and packaging technology sector, and also processed and semi-processed and raw food items, and also rice and breakfast cereal companies who are participating in the show. Apart from this, we also have companies from the confectionery and wafer segments also participating from Turkey and other countries in our exhibition.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.